Kitabu kile cha Kutoka sura ya 18, Kutoka sura ya 18, tukianza na mstari wake wa 11. Bwana asifiwe. Kutoka 18, tuanze na mstari ule wa 17. Mkwewe Musa akamwambia, jamani, tumefungua wote, jambo hili ufanyalo sije ku samahani, naomba nianze tena. Mkwewe Musa akamwambia, jambo hili ufanyalo si jema. Pate tena fahamu na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametegwa na hata kuyafanya mapenzi yake. Sasa haya pamoja na haya maandiko niliyokupa, utapata pale kitu kinachosema tabia za kimaadili katika uongozi. Tabia ya kwanza tunaipata kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 3. Huyu mtu lazima awe mwema, awe na utu wema. Sawa, awe mwema. Mtu yoyote anayechaguliwa au kuteuliwa kuwa kiongozi lazima awe na utu wema, atendaye mema kwa anaowaongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wema unazaa haki, wema unaondoa malalamiko na manung'uniko. Na hichi ndio kilichowakuta mitume Yerusalemu, sura ya 6 kitabu cha Matendo ya Mitume. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikabidi akasema haiwezekaniki sisi tufagie, sisi tupige deki, sisi tufute vumbi kwenye viti, tugawe chakula huko, haiwezekaniki. Lazima tuchague watu waliojaa Roho, watu wema, wanaochukia mapato ya uzaliwa, tuwaweke katika hilo jambo, alafu sisi tudumu kwenye neno na maombi. Jamani, haleluya! Kwa hiyo huyo anayechaguliwa kiongozi lazima awe mwema, na wema ni tu. Cha pili, awe ni mwenye hekima. Awe mwenye nini jamani? 6:3 hapo hapo Matendo ya Mitume. Uongozi unahitaji hekima, na hekima ni pana, lakini kwa ufupi ni uwezo wa kujua kuamua mambo kwa wakati sahihi na watu sahihi pasipo kusababisha tafrani. Bwana asifiwe. Karama ya neno la maarifa kazi yake ni kuona visivyoonekana, kuona chanzo cha tatizo. Neno la hekima linakuja pale, kazi yake kubwa. Okay, tumeshaona tatizo hili hapa, tufanyaje kuliondoa? Kwa sababu mnaweza mkaona tatizo kubwa, lakini namna ya kuimplement ikawa kazi. Kwa hiyo huyu mtu lazima awe na hekima. Kuna wakati mwingine ni kweli mtu amekosea, kweli kabisa akakosea, na yeye amekiri, amefanya nini? Amekosea. Kazi yetu sio Sema amina. Lakini jambo ni sifa nyingine, huyu kiongozi lazima awe mtu wa kuepuka lawama na tuhuma. Zaburi moja inasemaje? Mzee Lema, hebu sema kama vile ulikuwa unasema Sunday school. Bwana asifiwe. Yaani unajua kiongozi wewe ukishateuliwa tu wewe ni special people kwa namna fulani. Sawa sawa. Usijichanganye changanye. Wewe kumuona Samia anakuja bado kuporomoka au mkuu wa mkoa. Sasa kuna watu viongozi nakwambia, unamkuta yuko alipokaa na anayeongea naye labda anashuhudia hicho ni kitu kingine, lakini unamkuta amekaa kwa watu mambo wanayoongea. Wewe kiongozi, you are special people, wewe ni potential. Jamani, haleluya. Haijalishi kwamba ni mwenyekiti wa CSC, mwenyekiti wa mama, watu ukishawekwa yale mafuta lolote unajua umewabeba watu wengi, umelibeba kanisa la Philadelphia. Jamani, haleluya. Sasa mambo ya lawama, tuhuma, nilimkuta amekaa kwenye kona fulani, afu na mimi sikumuelewa eti penyewe. Amekaa saa mbili, anaongea na simu hapo, mimi simuelewi. Afu mwenyekiti huyo sasa. Afu shika anasema simuelewi. Yaani ukiona mtu anasema simuelewi. Yaani maisha yako ni maluwe. Heri mtu yule asiyokwenda kwenye baraza la wasio haki, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari usiku na mchana. Jamani, haleluya. Alafu nakutamani wewe sio kawaida yani. Yaani kiongozi wakati wote kung'uta vumbi. Maisha yako yapige pasi, nyooka. Mwambie mwenzako nyooka. Sio umevaa nguo imekunyata kunyata tu. Jamani, haleluya. Haleluya. Namba nne, kwa waliooa na kuolewa waheshimu ndoa zao. Kuheshimu nini? Ndoa. Uongozi unahitaji viongozi kuheshimu ndoa zao, wawe waadilifu na waaminifu katika ndoa. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Sio kanisani tunakuona mzuri mwenzetu, yaani unaongoza vizuri kule, lakini kule nyumbani nikishaingia tu mama huyo ndani, unageuka mwingine ni Evander Holyfield na mwingine si nani. Unijui mimi. Na mimi unijui mimi nimetoka milimani. Nani ajui umetoka milimani? Unafahamu umetoka milimani. Na mimi nimetoka mabondeni. Na mimi nikisema nimetoka mabondeni, kutakuwa na amani hapo? Jamani, haleluya. Heshimu ndoa yako. Wewe ni kiongozi. Unajua hata kule kwenye viongozi wa sekta kule, ili swala ni la msingi sana. Mkuu wa mkoa, mke wako yuko wapi? Hiyo ndio kati yetu sisi. Sio unatuletea mke, unasema mke wako yuko wapi, unatuletea mke afu mwanamume. Kati yetu sio hiyo. Kati yetu sisi mume ni mume, mke ni. Jamani, haleluya. Na utaratibu ni huu. Ukiwa kiongozi, mtu wa huduma, moja ni Mungu, mbili familia, tatu ndio huduma.
Hujafagia huko nyumbani, sufuria ndio tangu jana ya tangu juzi zina.